Kenyans, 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 Kenyans. Mimi nimewaambia kama JONTE45, there is only one person mwenye anaweza piga Gachagua. Anaweza piga William Samoei Ruto. Only one. And there is only one flag bearer mwenye anafaa aongoze opposition, and that is Rigathi Geoffrey Gachagua. I want to ask you a question. Which Kenyan party imaifungua chama huko diaspora? Which Kenyan party? Name it, whether it's UDA, whether is Jubilee, whether is ODM, which party imaifungua chama huko America? There is only one party that is iko na chama, iko na offices pale America, mahali panaitwa Seattle. Na Gachagua amefungua pale Washington DC, chama ya DCP. And I want to ask you the second question, which means in another question is that DCP imeenda internationally. DCP is not a local party. DCP is the only party yenye iko na office abroad and beyond Kenya. Another thing ni Gachagua since atoke aende America, there are things that zime happen Kenya zenye watu hawataki kuzungumzia. Matiang'i ilibidi ya cancel mkutano yake wapi? Mount Kenya. Kwa sababu gani? Hana pesa ya kufanya rally yoyote Mount Kenya. Two, Kalonzo amekuwa na rally hajasikika. Since Gachagua aende majuu, hakuna DCI ameshika mtu yote wa opposition. Hakuna Ruto. Ruto hata sasa amenona. Ruto amenona kwa sababu ya Gachagua ako juu, hayuko Kenya. Yaani my friend, mimi nawaambia ni Gachagua kwa sababu ndio anatosha na ni yeye ndiye anafaa. Jambo lingine, tangu Gachagua aende Amerika, hakuna DCI, hakuna polisi, hakuna mtu yote wa serikali amesema kwamba DCI waende washike kiongozi yote wa opposition. Yaani Gachagua wakati alikuwa ndio kulikuwa na kamata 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 kamata. Saa hii hakuna kamata kamata. Kwa sababu gani? The man is not in Kenya. The last point ni kwa sababu Gachagua hayuko, but is the only man that is trending. Is the only man that is watu wanazungumzia. Juzi nimesikia Osoro akiwa huko sijui wapi huko Kisii akiongelelea Gachagua, anasema kwamba Gachagua ameenda kuongelelea chini ya Raila huko majuu. Yeah? Yaani mimi the only thing I'm being surprised ni kwamba jamaa hayuko Kenya, but is becoming a threat kwa watu wa serikali.